Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bado ninaendelea kujitambulisha kwa jina lile lile. Naitwa Tito Damiano. Ni Pastor Tito Damiano, kanisa la Atoki. Leo imempendeza Mungu kukuletea habari njema za uzima wa milele. Na leo nitazungumzia kwa habari ya uponyaji na kufunguliwa. Watu wengi nimeona watu wanatafuta sana uponyaji na kufunguliwa. Nimeona leo kila kanisa watu wanajaa kutafuta uponyaji na kufunguliwa, hasa makanisa ya wokovu. Jambo moja la msingi ambalo nataka tulizungumze leo ni kwa habari ya uponyaji wa kweli na kufunguliwa kwa kweli. Unawezaje kupata uponyaji haswa? Unawezaje kupata kufunguliwa kweli? Maana wengi wakisha kufunguliwa wanarudi tena kufungwa. Unafunguliwa, unafungwa tena. Unafunguliwa, unafungwa tena. Umeokoka ni kweli, umejazwa Roho Mtakatifu ni kweli, umebatizwa ubatizo wa maji mengi ni kweli, lakini bado unafunguliwa, unafungwa tena. Leo nitazungumza sababu kuu ambazo zinafanya makanisa leo yajae watu wa namna hiyo, na lakini pia nitazungumza kwa habari ya wewe ambaye unataka kufunguliwa kweli, unataka uponyaji kweli, unawezaje kuupata uponyaji kweli? Nitakusomea kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Nakusomea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19 mpaka 20. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19 mpaka wa 20. Biblia inasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kumbuka kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Unaona, anasema nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, nimeweka mbele yenu uzima na mauti. Leo kila mwanadamu aliye chini ya jua amewekewa mbele yake uzima na mauti. Lakini anaelezea, anasema chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Na amekwambia namna ya kuchagua uzima. Mstari wa 20 anasema kusikia sauti ya Mungu na kushikamana nayo, maana hiyo ndiyo uzima wako. Kuenenda sawasawa na maagizo yake yote anayokuagiza. Baada ya mtu kusema nimeokoka, baada ya mtu kusema nimejazwa Roho Mtakatifu, baada ya mtu kusema nina wokovu, jambo la msingi anayotakiwa kulijua ni kuendelea kufuata neno la Mungu, maana ndio chakula cha roho yake, na kuangalia kutenda sawasawa na yote ambayo yameandikwa humo. Lakini pale ambapo mtu ataenda kinyume na yale ambayo yameandikwa katika neno la Mungu, katika Biblia, lazima hata angeambiwa kwamba anaombewa afunguliwe, anaombewa aponywe, hawezi kuponywa. Na leo nimeona kila mahali watu wanatafuta uponyaji, na mmepata wahubiri wanaosema huku kwangu kuna uponyaji, lakini tangu wanawanywesha maji, tangu wanawapaka hayo mafuta, ni lini uliwahi kupona? Mnashuhudia shuhuda za uongo, wakati mwingine mnapewa mpaka rushwa wakati mwingine, na hata kama ungeshuhudia kwa mazingaombwe yaliyokutokea, baada ya hapo lazima uumwe tena kama hujamtaka Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo katika kanisa pameingiliwa na shida kubwa sana sasa hivi. Kila anayeingia hapo anataka uponyaji. Sasa mimi nina dini yangu lakini nataka uponyaji.
Mimi nina dini yangu lakini nimekuja kufunguliwa. Hamtaki Yesu ila anataka uponyaji. Baniani ni mbaya lakini kiatu chake ni dawa. Alafu unapata wabia waambia, hey, hapa umefika, hapa utafunguliwa hata kama humtaki Yesu. Ukisoma neno la Mungu kwa utaratibu unaotakiwa, utakuja kuona kwamba kazi kubwa iliyomleta Yesu duniani katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inaeleza wazi wazi kwamba ni kazi gani haswa ilimleta Yesu duniani. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila muaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Lengo la Kristo ilikuwa ni uzima wa milele, sio uponyaji wa mwili tu, uponyaji wa mwili pamoja na roho. Mhubiri yoyote atakaye kuambia kwamba anakuombea upone mwili alafu uendelee katika dhambi zako, huyo hamhubiri Kristo. Atakayeweza kumhubiri Kristo atakuhubiri kwa maisha ya uponyaji wa roho yako. Kwanza roho yako ikiponywa, mwili wako hauwezi kuwa na magonjwa, mwili wako hauwezi kuwa na laana. Unasema, kuna wengine wanasema, oh, njoo huku kwetu tutakuondolea maadui zako, wachawi wako wataondoka. Huku kwetu tunatoa wachawi, huku kwetu tunafukuza adui yako. Mtu aliyeokoka hana mchawi. Mtu aliyeokoka halogwi. Kama kweli wewe umeokoka ulogwi. Nashangaa mtu anasema na yeye ni kanisa la Kipentekoste, na yeye anamwamini Yesu. Kwa anakuhubiri wewe kwamba kuna maadui zako, kuna wachawi wanakuloga, njoo huku kwetu tuweze kukusaidia. Nataka nikwambie siri hii kwamba hakuna mhubiri anayeweza kumhubiri Kristo alafu akakwambia una adui mchawi. Maana yake ni kwamba Yesu Kristo kazi yake kubwa, au kazi kubwa ya Yesu ilikuwa ni kuleta uzima, ili hata mchawi asikuweze, mganga asikuweze, asiwepo wa kukuweza wewe. Yaani uwe ni mtu ambaye unaweza kuishi duniani bila hofu, bila waa, bila woga, bila shida. Lakini angalia makanisa ambayo wewe unasema una leo umekwenda nakwambia tu leo tunachoma ndimu sindano kumwondoa adui yako, leo tunamuua adui yako, si siku ya kuangamiza adui yako, si leo tunawazika maadui zako, si leo tunawafufua maadui zako. Leo takataka zote za namna hiyo sio wokovu unaohubiriwa pale. Wale wote ambao wanahubiri wokovu kwa kukutisha wewe kwamba kuna wachawi, wanakutisha wewe kwamba umelogwa, basi wao ndio wa kwanza kulogwa. Kabla wewe hujalogwa, yeye amekwisha logwa, kwa sababu hiyo sio injili. Angetakiwa wewe ukishafika pale akupe Yesu Kristo ili usilogwe tena. Sio akwambie leta ndimu, sio akupe maji. Akikuuzia maji mwambie ayanywe yeye kwanza. Kama maji yanaponya ayanywe yeye kwanza. Kama mafuta yanaponya anywe yeye, ajipake yeye hayo mafuta. Yeye hajipaki mafuta, anakupaka wewe mafuta. Ina maana yeye hataki hana shida. Nataka nikwambie jambo hili kwamba mtu aliyeokoka halogeki. Nitakusomea maandiko ili upate kuelewa kwamba mtu aliyeokoka halogeki. Kitabu cha Hesabu sura ya 23 na mstari wa 23. Hesabu sura 23 na mstari wa 23. Wazi wazi inaonyesha kwamba mtu aliye ndani ya Kristo halogwi, wala hana maadui wa kumwangamiza. Hawezi kuangamizwa mtu aliye ndani ya Yesu, na wala hafi tena. Hata mwili wake ukilala katika Bwana, yeye roho yake haifi. Una hofu tu kila siku, unapewa hofu kila siku. Wewe leo maadui zako, leo nimeona una adui, leo nimeona umelogwa, nimeona umefukiwa, nimeona uko ndani ya shimo, si nimeona. Hata kama ungekuwa ndani ya kaburi, Yesu akiingia ndani ya moyo wako unatoka ndani ya kaburi. Huyo Yesu ulimpokea jana, leo unaambiwa uko kaburini, unatoa tena pesa, kesho kutwa unaambiwa uko mtoni, nimekuona uko juu ya msitu mkubwa, unakunywa mafuta, kesho kutwa tena unaambiwa. Muulize hivi huyo mhubiri, muulize nifanyeje ili niwe kama wewe? Maana wewe unatuhubiri sisi tu, hatuoni wewe kwamba una maadui. Wewe ni kiboko ya maadui, lakini sisi unatuambia kila siku tuna maadui. Tufanyeje ili na sisi tukae salama kama wewe?
Ukimuuliza hilo swali ndipo utaelewa hichi ninachokihubiri kwamba mtu aliye ndani ya Yesu halogwi. Hao hawana Yesu. 23:23 Hesabu inasemaje? Inasema hivi: hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Kwa nini hakuna uchawi juu ya Israeli wa leo? Tunapozungumza habari za Israeli, maana yake sisi wote tuliomwamini Kristo Yesu tunafanyika kuwa wana wa Israeli au wana wa Ibrahim kwa imani. Kwa hiyo Muisraeli ni mtu aliyeokoka. Yeyote aliyeokoka anaunganishwa kwamba yeye ni Israeli. Sasa huyo halogwi kama wewe, haoti ndoto chafu kama wewe, hazini kama wewe, haibi kama wewe, haaguliwi kama wewe. Maana hao wanaokuagua unawaita manabii, unawaita mitume, hao wanakuagua. Kila siku unanyweshwa maji, kila siku unanyweshwa maji, unakalishwa, sijui unalete sijui vitambaa, sijui chumvi. Huo wote ni uganga wa kienyeji. Na ndiyo maana hujapona. Na kuna wengine wanatengeneza mpaka shuhuda ili muendelee kuwa misukule. Kazi kubwa ya Yesu duniani ni kukufanya si tu upone mwili wako, upone mwili, lakini pia ushinde dhambi. Uwe na uwezo wa kuishinda dhambi. Katika kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, uwe na uwezo wa kushinda dhambi. Ufanyike mtoto wa Mungu, uishi duniani hapa asiwepo wa kukuloga. Na huo wokovu unapatikana. Wokovu ambao huwezi kulogwa. Hivi hapa ninavyoongea mimi huwezi kuniloga, wala hakuna mchawi anaweza kuniloga. Kila siku unatishwa, kuna uchawi, kuna uchawi, kuna uchawi. Usitishwe tena. Mwamini Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ondoka kwenye madangulo, ingia kwenye kanisa utakaloweza kuonywa. Kanisa lolote ambao umeingia na kimini sawa. Mmepata na mabishop huko wanawaambia suruali sio dhambi. Vaa suruali mwanamke sio dhambi. Wanawadanganyeni. Tazama jinsi ambavyo anasema hiyo suruali mradi ufunike mbele, ufunike na huku nyuma, alafu hiyo suruali iwe pana pana. Nataka nikwambie huyo anayekwambia kuvaa suruali sio dhambi ili mradi iwe pana, hana tofauti na anayekwambia kunywa kidogo si usilewe sio dhambi. Yaani mtu ukimwambia kwamba nenda kanywe pombe lakini usilewe, maana yake umemtuma kuwa mlevi. Hakuna dhambi inayohonjwa. Ukiangalia kwenye mithali panasema nini? Mithali tu ya kawaida tu hizi za shuleni. Anasemaje? Mazoea hujenga tabia. Huwezi ukasema leo nakunywa leo nimekunywa bia moja sijalewa, kwa hiyo sio dhambi. Na kesho utakunywa bia moja, nikinywa silewi sio dhambi. Nikivaa suruali pana sio dhambi. Leo utavaa pana, kesho na wanaokuiga watavaa ipi? Wewe umevaa pana sawa, hao wanaokuiga watavaa ipi? Hao wanawadanganyeni. Suruali kwa mwanamke ni dhambi, sio vazi limpasalo, wala kuchonga nyusi, wala kujikilimu. Mambo hayo yote yaharibikayo, Biblia imesema wazi, mtu akiufuata mwili lazima ataangamia. Anasema uhuru wetu usiwe sababu ya kufuata mwili. Kufuata mwili ni pamoja na tamaa zote za kidunia. Anasema kumpenda Baba hakumo ndani yako. Mtu apendaye dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kila takataka ya dunia uko nayo. Na sasa hivi ninyi mnasema waimbaji, kuna uimbaji mpya wa kisasa. Hadu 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 midundi du hadu. Huo ndio uimbaji wa kisasa. Yani hata mlevi anasikiliza hiyo injili, hata mzinzi anasikiliza hiyo injili afu anajisikia raha. Hiyo ni injili, mzinzi ajisikie raha, hiyo ni injili hiyo. Wewe unahubiri injili wewe?
Wewe ni mwimbaji wa injili wewe? Mwimbaji wa injili, injili inachoma. Ukimlizia injili mlevi akaitikia naam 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 na kesho akaiweka, hiyo sio injili. Kama ungehubiri injili, mlevi akisikiliza, mlevi hawezi kuisikiliza mara mbili. Moja ataikimbia, na kama hataikimbia anageuka yeye, ataifuata hiyo injili. Lakini nyimbo zenu du adu ba imo, tunapeleka ujumbe mpaka ba. Ni nani aliwahi kuokokea ba kwa sababu ya ujumbe wako? Kwa hiyo hata hii midundo ambayo unasema wewe ni mwimbaji, angalia na midundo wanayokuwekea, kwa sababu mawakala wa shetani wengi wako studio. Maana huko ndiko wanakukamatia. Ulikuwa na kawimbo kako kazuri, wanaanza kukachanganya changanya, wanakavuruga vuruga. Hapa weka hili, weka mdundo huu, weka hivi, tunakuletea na watu wakusaidie kuimba, hawa watakusaidia sauti. Kitu yenyewe ni kahaba, haijaokoka, inakusaidia sauti. Kwani kinachotakiwa watu wasikie ujumbe, wasikie sauti. Haya yote ni mambo ambayo Mungu anayakataa. Kwa habari ya uponyaji wa kweli, ni lazima utubu dhambi zako. Kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3. Zaburi 103 mstari wa 3. Wewe unayesema nataka kuponywa, nimeenda huko na kule, nimenyweshwa mafuta, nimekalishwa kwenye chumvi, sijui na moto, nimeluka na makaa ya moto, lakini bado mimi bado. Kama bado, sikiliza neno hili. Zaburi 103 mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mungu aliye hai kabla hajakusamehe hawezi kukuponya. Yesu wote walioponywa aliwaambia umesamehewa dhambi zako. Uponyaji wa mwili sio kitu cha kushikamana nacho. Uponyaji anaoleta Yesu ni uponyaji wa roho. Hata kama ungepona mwili, lengo lake Yesu haikuwa mwili, ni ili upone mwili uone uweza wake, baadaye aponye roho yako. Nasema yeye, na sisi ndio maana tunawaita dini zote, tunawahubiri dini zote ili wapone, alafu baadaye watamwamini Yesu kidogo kidogo, alafu na tabia zitabadilika kidogo kidogo. Hapa kwangu mimi tunasali na makahaba, ukija uchi njoo usali, utabadilika kidogo kidogo. Neno la Mungu halimbadilishi mtu kidogo kidogo. Neno la Mungu linamgeuza mtu mara moja anapolisikia. Neno la Mungu halimbadilishi mtu kidogo kidogo. Kwa sababu moja ya mambo ambayo yanasumbua ni kutokujua uweza wa Mungu ulioko ndani ya neno lake. Mtu anajua kabisa hapa nimekosea, na bado anafanya kusudi kukosea. Afu anakwambia, akija kwako unamwambia atabadilika kidogo kidogo. Huyo ameshabadilika tayari, ila ameamua kuasi. Kwa sababu ukishalisikia neno, muangalie Yesu alipokuwa akiwahubiri watu, aliwahubirije? Alikuwa anawaambia nifuate, Petro nifuate, akamfuata. Andrea nifuate, akamfuata. Mara moja akaachana na yote. Wewe unaokoka kidogo kidogo. Akaenda kwa Zakayo. Zakayo alipanda mkuyu. Alipopanda mkuyu ikaweje? Akamwambia leo nitakutembelea nyumbani mwako. Alipofika Yesu, Zakayo alisemaje? Siku ile ile alianza kusema mara moja kwamba atawalipa mara 4 wale aliowaibia. Wewe kuwalipa uliowaibia utabadilika kidogo kidogo. Mbona Zakayo anakuzidi akili? Alipolisikia neno alisema mara hiyo hiyo, na Yesu akasema wokovu umeingia. Wewe wokovu utakuingia lini? Huko huku si kuna mkuu wa wachawi kule unaenda, si kuna mkuu wa waganga unaenda, si kuna mkuu wa matambiko unaenda. Mimi tu nafuata uponyaji, Yesu simtaki, nafuata uponyaji, Yesu simtaki. Wewe huendi kuponywa na Yesu. Yesu haswa anataka roho yako, hataki kukuponya mwili. Yesu haswa, kama unataka uponyaji wa Yesu haswa, achana na hawa wahuni. Yesu haswa anaponya kwanza roho yako, ndipo anakuja kukuponya mwili wako. Na kazi kubwa ya mtu anayekuambia yeye ana huduma, yeye ni mtume, au anakuambia yeye ni nabii au ni mwinjilisti.
au ni mwalimu au ni mchungaji. Ishara kubwa ya kumjua huyu kweli ametumwa na Mungu, atashughulika na utakatifu. Kazi ya hizi huduma zote tano, mtu kujiita mtume na nani nani, ilikuwa ni kukamilisha watakatifu, kuwafanya watu wawe watakatifu. Kazi ya mtume haikuwa ni kuombea alafu urudi kwenye dini yako. Mimi nakuombea tu lakini urudi kwenye uchawi wako. Alikuja mama mmoja hapa, anasema amekaa sana Kimara, mwaka mzima anaombewa hakupona, miguu hatembei, wakamleta na bajaji mahali hapa. Nikamwangalia nikamwambia, mbona wewe mchawi? Lete mikoba tuchome moto utapona. Maana tunaangaliana tunaanza maombi na galagala na galagala na galagala. Na hapo ni baada ya kuambiwa huyu mama ana moja na mbili na tatu. Nataka nikwambie wewe unayesema sijapona bado, kama hutatubu dhambi yako, wahuni watakuchanganya sana. Kama hutaamua kumpokea Yesu, unasema unataka uponyaji, hautapata uponyaji halisi. Maana hata ungeponywa na Yesu huyo, bado utaumwa tena, kwa sababu chanzo cha magonjwa yote ni dhambi. Chanzo cha laana zote ni dhambi. Chanzo cha msiba wako ni dhambi. Chanzo cha magumu unayopitia ni dhambi. Kwa hiyo hata kama ungesema umeponywa, kama hujaacha maisha ya dhambi, Biblia inasema mara utarudiwa tena mara saba. Ngoja nikusomee neno la Mungu hapa upate kuona jinsi ambavyo linavyosema. Anasema pepo amtokapo mtu, Mathayo 12 mstari wa 43 mpaka 45. Mathayo 12:43 mpaka 45. Anaeleza wazi pepo akimtoka mtu inakuwaje. Anasemaje kwa habari ya wewe unayesema nataka kupona ila Yesu simtaki. Nina dini yangu lakini nataka kupona. Mbona dini yako imeshindwa kukuponya? Hiyo dini yako ifuate ikuponye. Kama una dini yako ikuponye. Lakini kama unataka Yesu akuponye, hutaki wahuni, unataka Yesu kweli akuponye, lazima umuandame. Anasema yeye atakayetaka kunifuata mimi ajikane nafsi yake, abebe msalaba wake kila siku anifuate. Nami nilipo ndipo na watumishi wangu watakapo wapo. Lakini wewe simtaki Yesu, nataka uponyaji wa Yesu. Atakuponya ndiyo. Maana hata waliokula mikate ndio waliomsulubisha. Atakuponya, lakini hata ukipona mwili bado utaangamia. Bado utaangamia. Angalia mstari ule wa 43 mpaka 45. Pepo mchafu amtokapo mtu kupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Alafu usema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pepo na akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Kizazi mnaotafuta uponyaji, Yesu hamumtaki. Mnanyweshwa maji, mnanyweshwa maji tu. Yesu hamumtaki. Anasema hivi, kama ulikuwa na vidonda vya tumbo ukanyweshwa maji na ndimu, sijui na mafuta ukakanyaga, mengine ukanywa, alafu ukasema umepona, utakuwa umeongezewa mapepo mengine mara saba ya ugonjwa uliokutesa. Kama mhubiri asipokuonya dhambi, hilo ni dangulo, hilo sio kanisa. Kama mhubiri asipokufundisha kwa habari ya uponyaji wa roho yako, kama mhubiri anakuponya mwili alafu we bado ni mlevi, bado ni mshirikina, anakuambia endelea na ushirikina wako, hilo ni dangulo, sio kanisa.
Kanisa haswa linashughulika na jambo la moja, kumfanya mtu kuwa mtakatifu. Sasa enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kama ungekuwa wahubiri kweli hao wanaokuhubiri wewe. Aminie na kubatizwa ataokoka, si amini atahukumiwa. Lakini anasemaje kwenye Mathayo 18:28? Mathayo 18 anasemaje kuanzia mstari wa 28 anasemaje? Mathayo 28 kuanzia mstari wa 18. Mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Yaani kuwafanya watu kuwa watakatifu, wawe kama Yesu, wafundishwe maadili, namna ya kuvaa, namna ya kuongea, namna upendo kwa watu. Wewe unafundishwa hayo? Sasa huwa anafundisha, hapa kisha kufundisha, ananiacha niwe huru. Mhubiri akikufundisha huku atakufuatilia tena kuona lile fundisho kama kweli unasema wewe ni mshirika wake. Sisi hatuhubiri tu, alafu anatuacha, anatupa mafuta tunakunywa, sisi mnapakaga, sisi mnakanyaga. Wewe mnafanyaje? Mnakanyaga. Mnakanyaga. Ukisha kanyaga, hakufuatilii na ushirikina wako, una ndoa mbili, sawa sawa. Yesu amekuponya, huyo Yesu huyo. Kazi ya Yesu hujaisoma hapa. Na kazi ya huduma imeandikwa kwenye Waefeso 4:12. Nikuonyeshe huyo anayekwambia yeye ni mtume, yeye ni nabii. Kazi yake ni moja, kama kweli ametumwa na Mungu. Na hiyo ndio ambayo naenda kukusomea kwenye Waefeso. Kazi ya mhubiri wa Injili wa kweli. Nitakusomea kazi ya mwinjilisti kweli, mchungaji kweli, kazi yake ni ipi? Katika kitabu hiki cha Waefeso sura ya 4. Unaona mstari wa 12 unasema hivi: kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kazi ya huduma tano, ukianzia kuanzia mstari wa 9 utaona hizo huduma zimepangana hapo. Na kazi yake ndio hiyo, kuwafanya watu kuwa watakatifu. Tangu umeuzulia mafuta na ndimu, bado ni muongo, bado unaiba wame za watu, bado unaiba wake za watu. Tangu umeuzulia hayo mafuta, nataka nikwambie leo, pona, muamini Yesu kweli kutoka moyoni, tubu dhambi zako, maanisha kuziacha, lipa gharama ya kuziacha. Una wake wawili, wa kwanza ndo mke wako. Kama kweli wewe unasema namtaka Yesu, una wake wawili, yule wa kwanza ndo mke wako, tena umfunge naye ndoa kama hujafunga. Yule unasema nina wake watano, mimi naenda zangu tu kule nakanyaga mafuta na wake zako watano. Yesu anakuponya. Hata angekuponya Yesu, bado utaendelea kuwa na shida katika roho yako. Mwingine anaacha mke, anaoa mwingine. Wahubiri wanakuambia, mimi nina uwezo wa kufunga na kufungua, nimepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Kwa hiyo nimefunga ndoa ya kwanza na ifungua hii ndoa ndo halali sasa. Maana amekupa talaka. Yesu alipokuja aliongea wazi. Ukimwacha mke wako kwa sababu yoyote isipokuwa uasherati, unazini. Na uasherati sio kuoa, ni kule dufui dufui kama wanavyofanya vijana, dufui dufui, hajafanya agano. Umedufu hapa, umedufu hapa, umedufu hapa. Sasa utamuoa yupi? Anasema isipokuwa sababu hiyo tu. Lakini kama umeoa hakuna kuachana. Kwa mujibu wa Yesu unayemtaka wewe, hakuna kuachana. Sina muda wa kutosha ningekusomea hayo maandiko. Wazi wazi anaeleza, lakini unaweza kwenda kusoma mwenyewe Mathayo sura ya 7. Inaeleza mambo hayo yote. Na epuka sana, epuka sana sana makanisa yasiyoonya. Ukifika tu huu mwaka wako, mwaka wa kufunguliwa, mwaka wa kuendesha gari. Sasa utaendeshaje gari wakati hata genge huna? Mwaka wa kuendesha gari lako. Utaendeshaje gari wakati wewe hata baiskeli huna?
Fika pale akikwambia hivi, jana umezini, hiyo ni dhambi, huyo kweli ni mhubiri. Lakini nimeona, anaona tu wewe una gari, anaona una nyumba, haoni dhambi yako. Huyo naye ni mhubiri. Kama mhubiri akiona, kama kweli anaona, ataona maovu yako kama kweli anaona. Lakini yeye anaona mema tu. Anakuona wewe ni safi lakini umelogwa na adui. Wewe ni safi lakini umelogwa na adui. Huyo naye ni mhubiri. Mungu akupe neema ya kuyaelewa haya anayoyasema. Mungu akupe neema ya kuyaelewa. Yote haya anayoyasema ni ya msingi kwako. Ukiyazingatia unaenda kupona. Isaya sura ya 48 mstari wa 22, nitamalizia hapo kwa sababu ya wakati. 48, Isaya 48 mstari wa 22. Unaona inasema hivi, hapana amani kwa wabaya asema Bwana. Yaani mchungaji, najisikia sina amani. Chukua mafuta haya, jipake sehemu za siri. Dhambi yako ndio inakukosesha amani. Dhambi yako ndio hakuna laana wala mkosi bila dhambi. Umempiga mke kofi, umemwachia 3,000, ana watoto wanne unamwachia 3,000, wewe ukienda baa unatumia zaidi ya 20,000. Hiyo ndio mkosi wako na ndio laana yako. Achana na hiyo. Wewe unaenda kwa mganga wangu, naenda kwa mganga sijui Bagamoyo, sijui Tanga, sijui Sumbawanga. Au waganga hawawezi kukuondolea laana, wanaongeza laana kwa sababu kwanza elewa laana na mikosi haiji kwa sababu umeitambuka njia panda. Inakuja kwa sababu huna mahusiano na Mungu. Ukiwa na mahusiano na Mungu, kanyaga laana zote, kanyaga mikosi yote, haikuzuru. Kila siku tunahubiri habari njema, hatujawahi kuzulika wala hatujawahi kulogwa. Unasema umeokoka, unaogopa. Hivi kama kweli wewe mchungaji wako ameokoka, angekuwa na hofu na hey, jamani, leo kuna mchawi wenu, humu ndani kuna mchawi wenu, mchawi wako leo utajua namna ya kumuona mchawi wako. Huyo naye ni mhubiri huyo. Mhubiri haitakiwi akutie hofu, mhubiri akupe faraja ya uzima, akwambie namna ya kutoka kwenye kifungo, namna usiote ndoto chafu. Unakunywa mafuta, unakula nyaga ndimu, ukienda unaota umekufa, unaota umezikwa, unaota unazini, unaota unakimbizwa na nyoka, unaota umevikwa sanda, unaota uko kwenye jeneza, bado tu unakunywa mafuta. Mungu wangu, Mungu akupe neema ya kugeuka kwa jina la Yesu. Toka huko kwa jina la Yesu. Achana na matapeli kwa jina la Yesu. Mwanamke, vaa sana suruali. Hiyo ni tamaa ya mwili. Mwili usikudanganye. Biblia imeeleza waziwazi kabisa. Hatuenendi kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Moyo wako umekufa ganzi na umepata muhuni wa kukwambia vaa tu. Suruali yenyewe sasa. Mtumba. Suruali yenyewe mtumba. Suruali yenyewe mtumba ili kupendeze mtumba. Inakuchola hapa, inakuchola na huku. Huku kama V na huku kama V. Basi unakuwa kama V V V V. Unaonesha sasa matangazo. F F F F. Mwana wa Mungu umeokoka, unaenda mbinguni. Sasa na wewe nyusi zote utoe, uweke hapo V. Hii ni shetani, hii alama hii ni shetani hivi. Ukifanya ni shetani. Kwa ukitoa nyusi ukabandika hivi, manake wewe ndio shetani wa duniani. Kama tusivyomuona Mungu, ila watumishi wake wanamuonesha kwa matendo. Na hata shetani hatumuoni, lakini wewe ndio unayemuonesha shetani kwamba jamani, shetani ndio hivi mimi nilivyo, ndio shetani mwenyewe. Sasa nakupa shauri, muamini Yesu. Usiamini wahubiri. Yaani mimi na mhubiri fulani kufa na kuzikana, siwezi kuhama pale.
Ushachukuliwa nyayo, ushachukuliwa mate. Sasa utahamaje? Si mateka. Siwezi kuhama na suruali zako. Huwezi kuhama. Siwezi kuhama. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Naomba unisamehe maovu yangu yote. Nimeelewa kwamba nimetenda dhambi. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nami niwe mmoja wa watoto wako. Nipe malisho ninayostahili. Baba, nishikilie hata mwisho wangu uwe mwema, katika jina la Yesu. Amen. Tunapatikana mahali hapa Temeke, Tandika, mtaa unaitwa Nyambwela. Ukitoka Davis Corner ukivuka reli ya Tazara ni nyumba ya 5 ni kanisa. Kama unaenda Buza, mkono wa kushoto. Ukivuka tu reli ya Tazara kutoka Davis Corner huko Tandika. Ukishavuka reli ya Tazara, nyumba ya 5 ile ni kanisa. Na bango liko hapo nje utaona. Karibu, ibada zetu ni Jumatano saa 9 mpaka saa 12. Maombi na maombezi, walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali watapata kufunguliwa. Ibada nyingine tuna ibada za zoni huko. Siku ya Ijumaa watu wanakutanika kwenye zoni zao. Kuna ibada nyingine ya Jumamosi vijana, kama wewe ni kijana, naanza saa 9 mpaka saa 11. Lakini tuna ibada Jumapili saa 2 mpaka saa 7 iliyojaa nguvu za Mungu. Ibada ambayo ukiingia utatoka ulivyo. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.